BAKWATA wote madhalimu watupu, wezi.
Kumbe kuna maneno ya watu wawili, ya shehe na Mungu, nimeelewa.
Hiyo ni tafsiri. Hebu sikiliza sasa.
Kuna mshiko yani tukudedishe mwanangu. Kafikiri kaona tami Muhamadi.
Matatu kila kona, kila kona ya nyumba yako. Usiweke nyumba si yako, kama si yako weka kwenye chumba chako tu, inatosha. Pembe nne, paka usiku na asubuhi. Wale ni matatizo ya majini wa shetani, mahaba majini, nguvu za kiume, paka mwili mzima, chua pale. Kina mama wanapoteza period, wasumbuliwa na nuksi, mashetani, paka mwili mzima. Baba zangu hapa, kaeni chini. Baba zangu wote kaeni chini, nataka nimalize kazi. Tukae chini nikupeni mafuta haya. Kaa chini. Nani na nani anasema nayataka? Mkono juu. Unasema mimi nayataka mafuta hayo, mkono juu. Tukae chini. Tukae chini sasa. Tukae chini. Tukae chini tuwaruhusu majini watu waondoke. Tukae chini, nifanye haraka nimalize nikae chini. Kuna matukio nataka niyafanye ya mwisho. Kaeni chini.
Tumelifanya zoezi hili hapa si kwa sababu nyingine, labda kuwadhalilisha hawa kina mama wanabimbirika pale. Sikilizeni mahubiri tokea mwanzo. Wako wachungaji, wako wanaojiita mitume, wako wanaojiita watumishi wa Mungu. Kwa kutumia mafuta haya wanawatoa watu majini, wakiwaelewesha kwamba majini hayo yanatoka kwa jina la Yesu. Leo tumekuja kuonesha uwanjani kwamba ile jina la Yesu ni zuga.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante.
Alafu kina mama, naomba muandae kanga kwa kina mama watakaokuwa wamepata dharura ya kuanguka na kutolewa mashetani, zile kanga ziwahifadhi, kwa sababu wakati mwingine shetani anatoka katika mazingira tata kidogo. Hapo bado mimi sijaridhika hapo. Hapo bado kabisa, na hapa bado. Naomba rudini nyuma, kwa sababu huyu bwana akitembea hapa kila mtu anaona. Waislamu wa nyuma kule, rudini nyuma ili wengine wafuate, wafuate, wafuate. Rudini nyuma kidogo. Waislamu turudi nyuma, tusione shida, turudi nyuma. Baadaye tutahisi usumbufu na unaweza sasa ukawakanyaga wenzako kwa kitakachotokea. Turudi nyuma pale bado. Hapa kuna watoto bado. Mimi sijaridhika hapa, ndugu zangu Waislamu, watu wazima na watoto, hapa mimi sijaridhika. Kwani mnaona shida gani? Ukikaa kwa mbali unaona vizuri zaidi kuliko ukikaa karibu hivyo unavyofikiria. Na nyinyi watu wa kamera, naomba kamera zenu ziwekeni pembeni. Hapa mchungaji anataka apete hapa, apepee, akumbuke enzi zake kidogo. Kina mama wanaotaka kutolewa majini bure, jiandae hivi sasa, wala halina mjadala hilo. Mchungaji atafanya mambo ya hatari na ya ajabu ndani ya sekunde chache tu, utaona kitu ambacho maishani mwako hujawahi kukiona. Ndio tunawaandaa kwamba nyinyi mkawaambie wengine kwamba haya yanayofanyika hapa Ijumaa ijayo yanaanza katika viwanja vya Zakhem, Mungu akipenda, kwa siku 10 mfululizo. Yaani Zakhem kuanzia tarehe 3 Alhamisi ndio kibali kinaanza, lakini tarehe 4 Ijumaa ndo tutaanza mkutano. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 13, siku 9 tutakuwa viwanja vya Zakhem. Baada ya kufungwa kwa muda mrefu, sasa vimefunguliwa rasmi, na sisi ndio tumekuwa wa kwanza kupata kibali. Tunawaalika watu hapo mje muone maajabu. Leo atagusa machache, lakini mengi yatakuwepo hapo, na haya machache utakayopata hapa utaondoka umeshiba. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Hiyo ndiyo raha. Tunaamua sasa kuweka wazi Uislamu. Tunarudi tena katika harakati za kusogeza dawa, kufanya kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndo nia ya msingi, kwa sababu hapa katikati kidogo mihadhara ilisinzia sinzia baada ya viwanja kufungwa.
Madhali tushavipigania, tumeomba ruksa, tumezungumza na viongozi wa serikali bila ya khiana, wametukubalia, viwanja vimefunguliwa rasmi. Na baada ya mazungumzo hayo, sisi Waislamu tunakuwa wa kwanza kwenda kuutumia uwanja wa Zakhem kuanzia Alhamisi ya tarehe 4, amini Ijumaa ya tarehe 4 mpaka tarehe 13 siku ya Jumamosi, siku zote kuanzia saa 8:30 mchana. Hiki kinachotokea hapa pale kitakuwa live pia, tuseme inshallah. Waislamu, nilisimamishwa hapa kwa lengo la kuzungumzia mada ya Christmas, lakini mimi natamani sana kumuona mchungaji anafanya vitu vyake. Na siku hizi Christmas ishaeleweka. BBC kwa bahati nzuri sana siku ya tarehe 25 alifanya mjadala, maaskofu wakubwa akiwemo Kilaini na askofu na Kardinali Polycarp Pengo na maaskofu wengine waliingizwa kwenye mjadala uliofanywa na BBC Kiswahili live kwenye redio duniani. Maaskofu walikiri tarehe 25 mwezi wa 12 sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu, akiwemo Kardinali Polycarp Pengo na askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam Askofu Kilaini, akina Sendolo na wengine wote wamekiri, kina Malasusa na wengine wote wamekiri kwamba Krismasi sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Desemba. Kwa mara ya kwanza chombo cha BBC, BBC ni British Broadcast, ni chombo cha utangazaji cha nchi ya Uingereza. Uingereza ni United Kingdom, ni jamhuri ya kifalme inayoongozwa na Malkia, na wao wako chini ya kanisa la Anglikana. Ni nchi ya Kikristo iliyo chini ya kanisa la Kianglikana. Redio hii imetumia maaskofu duniani wanaozungumza Kiswahili wamekiri wazi kwamba Krismasi sio sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Tuna tabu tena hapo? Tuna shida tena hapo? Tarehe 25 hajazaliwa Yesu bwana. Tulikuwa tunapata shida zamani tu. Nilikuwa natanuka misuli mpaka inataka kupasuka, lakini siku hizi pororo tu. Kumbe wanajua tarehe 25 Yesu hakuzaliwa, wala Krismasi sio kuzaliwa Yesu. Kwa mujibu wa Biblia, Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 saa 6 usiku katika nchi ya Iraki. Huyu ndio mtoto amezaliwa anaitwa Tamuzi, mtoto wa zinaa. Mama yake aitwa Semiramizi, baba yake wa kutengenezwa anaitwa Nimrodi ama Namrudha bin Kanaani. Habari zake pana sana, kanisa lishatusaidia, hatuna tabu, si tunapeta tu mdogo mdogo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki niwe msemaji sana, mimi nataka watu wale raha, kwa sababu najua mpaka watu wengine hapa wanataka kuyaona na hayo mafuta yenyewe yakoje, na wengine wanataka kuyatumia hayo mafuta. Kitu kingine tulichokifanya, kampuni yangu ya Sure Natural Medicine Clinic imemshauri mchungaji ahakikishe mafuta hayo anayaandaa kwa wingi kwa gharama za kampuni yangu, ili kuhakikisha mafuta hayo yanawafikia Waislamu nchi nzima na wanayaona kwa macho yao kwa gharama nafuu. Kuna mchungaji mmoja, sijui askofu, sijui nani, simjui jina lake, lakini anaitwa Waupako. Yeye anayatumia sana hayo mafuta. Kule kanisani kwake chupa moja inauzwa 250,000. Chupa moja inauzwa 250,000 ya miligramu zisizozidi 400. Mililita 400. Mililita 400 inauzwa 250,000. Ukienda tajiri mpaka 500,000 chupa moja. Kwa mwaka unatakiwa ununue mara mbili. Mimi nimemwambia mchungaji, kampuni yangu itadhamini gharama za kuyaandaa, itadhamini gharama za kutengeneza chupa, itadhamini kuhakikisha mafuta hayo yanawafikia Waislamu kwa bei ya chini, kila mwenye matatizo, kwa sababu kumbe Waislamu tiba tunayo. Mungu katueleza ndani ya Qur'ani, jamaa ametupiga bao, anayatumia kirahisi tu. Huyu babako aliyekufundisha hivi vitu katuletea neema, na si neema hiyo tunaitumia. Maana babake ndo alimpa hiyo siri. Babake ni katika wataalamu wa kutengeneza vilema wa uongo, na yeye aliingizwa katika hiyo kampuni. Babake ndio mtaalamu wa kutengeneza vipofu wa uongo, na yeye aliingizwa kwenye hiyo kampuni. Babake ndio mtaalamu wa kutengeneza mafuta hayo na kufanya siri kubwa sana, mtu yoyote haruhusiwi. Mafuta ya baraka, sijui mafuta ya upako, sijui mafuta ya rehema, zuga zuga nyingi. Sasa habari yake leo wazi hapa hapa leo wazi. Waislamu aweke wazi asiweke wazi? Wangapi anasema aweke wazi kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Takbir, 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 takbir. Msimamizi wa hadhara, mimi leo sitaki niwe msemaji, mambo yote mimi nishamaliza.
Leo mimi si muongeaji, isipokuwa nataka kuonyesheni matunda. Dr. Sule ni matunda yangu mimi. Kwa hiyo hata nikifa leo, wale watakayetibiwa na Dr. Sule mimi nitaletewa kaburini. Semeni insha Allah. Na namuomba Mwenyezi Mungu anilinde na kuusaliti umma wa Kiislamu. Kama nitakuwa na mawazo kwamba nataka kuusaliti umma, basi namuomba Mwenyezi Mungu aitoe roho yangu kabla ya kuusaliti umma. Semeni amin. Waislamu, nataka nikwambieni kitu kimoja. Dr. Sule na wahadhiri wengine ni matunda yangu mimi, na mimi nina wapenzi, kwa sababu mimi si mpiga mziki, na wapenzi wale katika dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kipenzi cha Allah. Mungu alimpenda Mtume akamchagua, na kawaida ya Allah anapomchagua mja huwatuma malaika wakawaambia, yule mja mimi nimempenda na nyinyi ninakulazimisheni muambie watu wampende. Sasa nyinyi ni jukumu lenu kuwapenda wahadhiri kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu. Mimi binafsi nataka niwapeni data toka nimeanza kuhubiri mwaka 84. Watu nilioingiza katika dini ni 1,780,000. Lakini nataka nikwambieni, hawa watu wameingia kwenye dini tukiwa na nyinyi. Tunakuja misikitini kwenu, mnatupa hicho mnachotupa, tunakwenda tunafanya kazi ya Mungu, watu wanaingia katika dini. Tunapokosea sisi, ni jukumu lenu nyinyi kutuombea msamaha kwa Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe, kwa sababu mbora kwa Allah ni yule anayekosa akatubu. Nataka niwaambieni Waislamu, nchi yetu miaka 10 15 ya nyuma ilikuwa mtu hawezi kutaja majina matatu. Abdullah Masud bin Muhammad alikuwa hawezi, atataja jina lake la mwisho, anawaogopa Wakristu. Lakini sasa hivi mtu yuko fahari msikitini, anaulizwa jina lako nani? Anasema Ahmad Muhammad Ayub, kwa sababu ana uhakika dini aliyekuwa nayo ni dini ya Allah. Nataka nikupeni kisa kimoja nimalize nikae. Mimi nilikwenda Burundi na DVD mimi sikuwaletei. Insha Allah, Allah akijalia nitakuleteni za kiem. Nilikwenda Burundi, alikwenda Kakobe. Namalizia muone umuhimu wa wahadhiri. Alikwenda Kakobe Burundi, akapokelewa na Rais Pierre Nkurunziza, akapokewa kwa mizinga 51. Pierre akatangaza, mtume kutoka Tanzania ametuijia wana wa Burundi, kwamba yule ni mtume wenu, ameenda Burundi. Akafanya mkutano katika uwanja wa Jabe, akakusanya watu zaidi ya 15,000. Sikiliza hoja alizokuwa anatoa. Akawauliza watu akasema, aliyekuwa hai na aliyekufa, nani anaweza kumshughulikia mwenzie? Wale wote makafiri wakajibu, aliyekuwa hai. Kakobe akawaambia Waislamu, mwacheni Muhammad ni marehemu kafa, tumfuate aliyekuwa hai Yesu, ndiye atakuja kumhudumia mtume. Watu wakapiga astaghfirullah, wengine wakapiga haleluya.
Haikupita mwezi nikaalikwa mimi, nikapigiwa simu, shehe uko wapi? Nikaambia mimi niko Nairobi. Njoo, kuna mtume katoka Tanzania kwenye Waislamu 80%. Mtume mwenyewe anaitwa Kakobe. Na mtume huyu kwa taarifa yenu, hayupo kanisa kishauza, yuko Marekani sasa hivi, kwa taarifa ninayokupa wewe. Taarifa hizo una hizo ninazo mimi, tunawahadhiri. Alafu sasa kwa taarifa yenu nataka nikuwafahamisheni, hakuna mtu anayejua kuuliza maswali kama mimi. Mimi natisha. Nikikuuliza swali wewe kujibu utajibu akhera. Wewe hata ukinichukia mimi tu na sababu ya kunichukia mimi, hata ukinichukia wallahi wa billahi, isipokuwa nataka nimpendeshe kitu. Nina hofu kwa sababu mtume anasema umri wa kufa ni miaka 60. Kwa hiyo wazee wangu ambaye mna 51, 52, mko katika overtime, OT. Hofu yangu wewe Muislamu uliokaa chini, wewe mama uliokaa kule, wewe ndugu yangu uliokaa hapa, hofu yangu mimi unakufa siku ya kiyama, unaulizwa katika vitu viwili, mali na kupigania dini. Vitu viwili vinaweza kikakufanya wewe ukaikosa pepo. Sasa niombeeni dua, mimi na 51 kwa maneno ya mtume bado 9, ili Mwenyezi Mungu akinichukua basi ufaji wangu uwe ufaji mwema. Semeni amin. Nilivyokwenda Burundi, nikaenda uwanja ule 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 ule, nikasema alikuja mtu mmoja anaitwa Kakobe, akajiita ni mtume. Kwanza Tanzania hatuna mtume anaitwa Kakobe. Kwanza nataka kuifumua ile kukusafisheni nyinyi. Tanzania tuna mtume wa mwisho anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Akiondoka mtu akajitangaza kwenye television kwamba mimi ni mtume Mwakipesile, na wewe ukamuona ukaacha kumlani, basi wewe una wasiwasi. Nikasimama kwenye jukwaa nikasema jukwaa hili lilitumia Kakobe, wakasema eme. Nikasema Kakobe alisema aliyekufa na aliyekuwa hai yupi anaweza kumshughulikia mwenzie? Mlijibuje? Aliyekuwa hai. Nikaambia vizuri. Sasa naomba ili wajibu wa Kristo peke yao, Mtume Kakobe ambaye yuko hai na Mtume Musa ambaye kafa, nani bora? Wakajibu Musa. Swala ala nabii. Nikaambia basi Kakobe kaja kuwadanganya, kuna watu waliyekufa ni bora kuliko wanaotembea. Kikapanda kidume kimoja hicho, kikanambia nilikuwa nakusikia tu wewe ni profesa, nilikuwa najua mnene sana na nini, sasa hujui kwamba Yesu ndio aliyemuumba Allah? Anasema Yesu ndiyo kamuumba Allah. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, we Muislamu uliokaa hapo chini, bora atukanwe baba yako, bora atukanwe mama yako mzazi kuliko kutukanwa mtume pamoja na Mwenyezi Mungu. Mnasemaje? Wewe uwe tayari kufa. Kikapanda kidume, Allah kaumbwa na Yesu. Nikamuuliza, wewe ni mwanaume ni mwanamke? Kikajibu kidume bila kuogopa, mimi mwanaume, wewe unioni? Nikamuuliza, mimi unayeniona? Akasema na wewe mwanaume. Nikasema kila mwanaume anaumbwa na nani? Anaumbwa na Mungu. Nikapiga la mwisho sasa, Yesu alikuwa mwanaume mwanamke? Kikajibu kile kidume, alikuwa mwanaume. Kwa hiyo kaumbwa na nani? Kaumbwa na Mungu. Waislamu takbir. Mwisho kabisa nikapigilia 2:21 Luka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu.
Nikamuuliza aya hiyo unaiamini? Akasema naiamini. Nikamuuliza sasa tuambie, Yesu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini? Akakaa kimya. Walipanda watu 75 kwenye jukwaa, wakasema shehe, kwanza tusilimishe. Watu 75 nimewaingiza katika dini nusu saa nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Ndugu zanguni mliohudhuria, mimi sio msemaji leo kwa kuwa nimekaribishwa hapa. Inshallah na kuombeni yale mtakayoyapata hapa, basi ninakuombeni wallahi tuyafanyie kazi, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi insha Allah. Na la mwisho kabisa, mwisho kabisa, hawa vijana wana DVD zao, wana vitabu vyao, basi vinunueni. Sisi hakuna hata mtu mmoja anaweza kujikomba kwa tajiri katika nchi hii, hayupo, hatokei. Tajiri wetu ni Allah. Allah ameshaamua kutunyima duniani bila wasiwasi, Allah atatuwekea akhera, tuseme insha Allah. Na kuombeni Waislamu tuwe wamoja katika kuipigania dini, na kiama kiko mbali. Kwa taarifa yenu, kwa taarifa yenu, nataka nimalizie MC, kwa taarifa yenu, kiama kiko mbali, dalili zote zinaonekana. Mtume anasema ukiona kina mama wanakwenda uchi, dalili ya kiama. Mtume anasema ukiona watoto hawaheshimu baba zao, dalili ya kiama. Mtume anasema zinaa ikianza kutangazwa katika maredio na television, dalili ya kiama. Mtume anasema kaumu Luti ikishamiri, dalili ya kiama. Mtume anasema matajiri wakiisusa dini, wakijenga manyumba marefu, dalili ya kiama. Nataka nikuulizeni nyinyi, wewe kama wa kweli, haya niliyoyasema hapa yapo hayapo? Unachongoja wewe na mimi ni kuhesabiwa. Sasa kila mtu aangalie mzigo aliyoubeba, unamtosha kwenda katika pepo? Unakutosha wewe? Kidume kimoja nimekutana nacho Bagamoyo kwenye kumbukumbu ya Uislamu. Ananiambia Ustaz Mazinge, umekuja hapa leo Bagamoyo, nataka nikupe somo. Akanipeleka kwenye kaburi moja, akanambia kaburi umeliona? Nikaambia nimeliona. Ambia kaburi hili unaeliona, huyu mtu aliyolala hapa amekufa karne ya 13. Akaniuliza hii karne ya ngapi? Nikaambia 21. Akaniambia 23 kutoa 11 inabaki 8. 8 mara 100, 800. Akaambia kidume kiko chini miaka 800, kiama kijasimama. Bado mimi na wewe uliokaa hapa unaweza ukafa leo, kiama bado miaka 900, wewe uko ardhini. Kitachokusaidia kaburini ni kitu gani? B, kipi ulichofanya wewe mpaka kaburini ukae kwa raha? C, maneno gani uliyotamka duniani ukawapendeza waja, Mwenyezi Mungu akakupa thawabu. Na kuombeeni, mtuombee dua, hakuna kati yetu atakayerudi nyuma, na tulishachukua ahadi tutafanya kazi ya Mungu mpaka yaumul qiyama. Tuombeeni dua, Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadi, watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu wamehudhuria siku hii ya leo, tumekutana tena mara nyingine baada ya kunisikia sehemu ya mkoa wa Mtwara na sasa niko Dar es Salaam. Lengo na wito ni kuja kukumbushana na kuelezana kule nilikotoka na kuwazindua ndugu zangu ambao hivi sasa wanaritadishwa bila kujua, na pia kuwakumbusha ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, kuwaambia sasa kweli iko wazi. Na kwa kuwa baadhi ya watu nimeongea na wachungaji mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na Dar es Salaam, wameniahidi na wao leo watakuwepo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pia Wakristo Ndugu zangu wamesema kwamba kutokana na maajabu haya tunatozwa pesa nyingi ndani ya kanisa. Sasa tunakuletea katika uwanja huo sisi wagonjwa, uje utusaidie mchungaji ulioacha kazi ya kanisa. Nikawaambia maajabu ya Mungu yatatendeka mara hapa, maana Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Haleluya. Baada ya hilo, watukufu wa Islam, naomba sasa niingie katika mazungumzo siku hii ya leo. Wengi mmepata kunisikia katika kanda, wengine mmeniona katika magazeti, wengine mmepata kuniona kwenye mikutano tofauti tofauti hapa nchini, lakini wengine ndiyo kwanza tunaonana leo. Basi naomba nianze kuelezea kwa ufupi historia yangu, kisha baada ya hapo Waislamu kuna mambo nitayafanya. Kwanza nitaonyesha ile siri ya makanisa kutembea miendo ya vilema live, watu wote mpate kuona. Na cha jambo la pili, nitatumia mafuta hayo ya ajabu, nitayapaka katika mkono, kisha nitaangusha watu ambao wenye majini yataondoka hapa. Leo ni ofa nimeitoa, watu wote mlio na majini na mashetani, leo ndio siku yako, ndio siku ya kufunguliwa. Mungu yuko mahali hapa leo, Mungu anakusema na wewe. Haleluya. Leo mabwana, kabla sijawa Muislamu nilikuwa naitwa mchungaji Steven Reuben Lupindu. Baada ya kusilimu ndipo nikapewa jina la Muhammad Ruben Lupindu. Hili jina walinipa Waislamu. Baada ya lile jina Steven nilivyoliacha nikapewa jina la Muhammad Ruben Lupindu. Lakini kama mnavyojua, katika kusilimu kuna matatizo ya kutengwa, kukataliwa, kupigwa. Ndipo Waislamu wa Dar es Salaam mkanita jina la Kesi. Kesi mlinita nyinyi Waislamu katika hali ya mzaha mzaha tu, kutokana na matatizo aliyonayo huyu Kesi, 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 ikawa kesi kubwa kuliko ile Muhammad. Kwa hiyo watu wengi wananijua kwa jina la Kesi, lakini jina langu ni Muhammad Ruben Lupindu. Kesi ni jina niliyopata katika matatizo. Mimi ni Mngoni, mimi kabila yangu ni Mngoni, mwenyeji wa Songea. Kiasili mimi ni Mnyasa. Mimi ni Mnyasa. Nilikuja jijini Dar es Salaam mwaka na 94. Ndio nililetwa hapa kutoka Songea nije nifanye kazi moja tu, kumtangaza kwamba Yesu ni Mungu. Bila Yesu huna maisha, na bila Yesu umekwisha. Baba yangu aliniambia, Steve, maadamu umefika hapa jijini Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam kuna majini hatari. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa Mazinge. Huyu ni hatari sana katika jamii. Anahubiri lakini ametiwa nguvu za shetani kuwakamata wateule wa Mungu, kuwaingiza katika dini ya kisa, dini ya majini. Kuwa makini Steven. Nikamwambia baba, mimi niko tayari. Niko tayari kusimama na kumwambia shetani, mateso yako basi. Na wewe shetani umewadanganya watu kwa muda mrefu, leo ni siku yako, nitakukamata shetani, nitakufunga matita matita, nikakutupe jehanamu. Haleluya. Sasa siku moja mimi wahadhiri, jamani, nawaheshimu sana wahadhiri Waislamu mliokuwepo hapa, waheshimuni kwa kazi wanayofanya. Mimi nawaheshimu kwa sababu kazi wanaifanya ni kubwa. Mpaka leo na mimi nashirikiana nao, sio kazi ndogo wanayofanya wahadhiri katika nchi. Mimi nisingesilimu, ungenipikia ubwabwa alafu niite ile siwezi kusilimu. Lakini hawa wanafanya kazi, wanatuambia kule ndani mtakwenda motoni. Mtumishi wa Mungu, napokea mshahara, pesa, mali, unaniambia nakwenda motoni. Haleluya, wewe shetani. Amen. Zamani Waislamu wapeni heshima yao wahadhiri wote katika nchi hii. Wanafanya kazi kubwa, na mimi nimeahidi insha Allah kwa kupitia kampuni ya Dr. Sure tutakuwa bega kwa bega kupita miji na vijiji kumtangaza Mungu na Mtume Muhammad. Nimwambie tu mzee wangu Mazinge, sasa wewe sasa hivi kula pension, tuachie sisi ndio matunda yako sasa.
Tufanye kazi sasa. Sasa atuachie sisi. Sasa atuachie sisi tusimame imara, tumwambie shetani wakati wako umefika, nitakufunga matita matita wewe ukaenda nikakutupe jehanamu. Haleluya. Bwana Mazinge amefanya kazi kubwa. Sasa damu changa aliyotusilimisha na wengine, basi tutaungana kuendeleza kazi ambayo Mazinge ameifanya akishirikiana na Dr. Sule. Basi sisi nasi tuanze hapo walipoishia wao, ingawaje tuko nao pamoja, lakini zile sehemu za mikiki mikiki watu wachie na sisi. Watukufu wa Islam, turudi sasa katika mazungumzo siku ya leo. Watukufu wa Islam, nilisema kwamba mimi ni mwenyeji wa Songea. Kwa nini niliacha imani ile kuingia katika Uislamu? Sikuingia katika Uislamu kuna mali, sikuingia katika Uislamu kuna utajiri. Nimeingia katika Uislamu kwa ajili ya la ilaha illallah. Nyinyi Allah Akbar. Nyinyi hamna pesa wala mali za kunilipa mimi. Nilikuwa napata kwa mwezi, na kwa wakati ule napata 600,000 kwa mwezi. Posho ile ya weekend 200,000, mchele kilo 50, unga kilo 50, nguruwe mraba mzima. Nilikuwa naitwa Steven kweli. Nilikuwa nikisimama nikiwaambia watu leo ni siku mpya, unaenda kufanywa ukawe mpya. Haleluya. Mijitu amen. Mijitu ina madegree, ina ma PhD, wana masters. Watukufu wa Islam, kitu kinanifanya mimi nikasilimu, nimekimbia kuwa hakuna kweli kule, nimeingia katika kweli. Baba yangu mzazi siku ya Jumamosi yuko hapa, na bahati nzuri familia yangu wapo hapa nao, yani ndugu zangu ninao hapa, wamekuja na wao wamekuja kusikiliza mkutano. Hasa mdogo wangu yuko hapa, lakini si vizuri nimnyanyue, lakini yuko hapo, amekuja kuniona kaka yake. Nimemwambia leo ninakwenda kumtangaza Mtume Muhammad. Samahani mdogo wangu, ulinipigia simu kaka, nakuja, basi mkutano wenyewe ndio huu. Watukufu wa Islam, baba yangu siku ya Jumamosi anaenda Manzese ama Kariakoo katika masoko huria makubwa, ananunua baba yangu papai siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili tunalipeleka mbele katika altare au katika meza ya Bwana. Baba yangu anasimama anasema,
Amani ya Bwana ipo pamoja nanyi. Waamini tukiamini nawe pia. Natangaza kwa ufupi tu mimi ni mchungaji wenu Reuben. Katika usiku wa jana Jumamosi njema kuamkia leo siku ya Jumapili tukufu, Bwana Yesu aliniteremkia mimi nyumbani kwangu akaniletea papai lake hili. Kisha Bwana Yesu akaniambia papai hili 500,000 mpaka 600,000. Yeyote atakayenunua papai hili hataenda motoni kamwe, bali amepita kwenye uzima wa milele.
waamini tukaenda ndio. Tunagombania papai kwa 500,000 mpaka 600,000. Limeshuka kutoka mbinguni, ameleta Nabii Isa au Yesu. Watu wana madegree, watu wana ma PhD, watu wana masters, wanagombania papai kwa 500,000 mpaka 600,000. Limetoka mbinguni, ameleta Nabii Isa ama Yesu. Atokee imamu katika nchi anunue machungwa pale Kariakoo, aje ayaombee siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa ayalete msikitini, alafu asimame, ndugu Waislamu, mtume wetu Muhammadi kanteremkia mimi nyumbani kwangu, ameniletea machungwa yake haya, na mtume kasema kila chungwa ni moja ni shilingi 200,000.
Yeyote atakayenunua msikitini humu hataenda motoni kamwe, bali ameenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Hivi Waislamu, kiongozi huyo mtamwelewaje? Mimi nawajua nyinyi Waislamu ukali wenu, mtamtia bakora mpaka nyumbani kwake, si ndio? Lakini bahati mbaya kule kila kitu ni ndio, hakuna hapana. Hii ni bahati mbaya.
Unaweza ukasema Yesu ni Mungu, ndio, lakini Mungu hafi, ndio, lakini Yesu kafa, ndio, na yeye ndiye Mungu, ndio.
Lakini ndani ya Uislamu kuna neno ndio na kuna neno hapana. Huwezi kuleta jambo lako Na Muislamu ukilileta jambo hili ukawaambia watu papai kwa 500,000 au 200,000 kaleta Mtume Muhammad, watakupiga bakola. Waislamu wana kauli zao. Utasikia Sheikh Juma una dalili, wanasema Waislamu sio masala, wanaanza kusema una dalili Sheikh Juma, sijui namna gani, sijui dalili, sijui namna gani. Sheikh Jafari funga mlango. Ukisikia funga mlango sio kuna pilau, bakola. Watukufu wa Islamu, tukiachana na hayo, mbali ya papai baba yangu akinunua, pia mzee wangu akifanya mambo mengi makubwa ambayo yalinifanya mimi nivunjike moyo, lakini siku ambayo ilinifanya niweze kujua sasa kuna haja ya kumtafuta Mungu wa kweli. Kama mnavyosikia wenzetu baadhi wakifanya mahubiri ya uponyaji wa vilema, viziwi, wenye ukimwi na watu wenye shida mbalimbali. Nadhani mnasikia juzi kati kuna mtu mmoja ametangaza mafuta ya upako yana uwezo kumfanya mtu aishi mpaka miaka 150. Taarifa habari nadhani mlisikia katika vyombo vya habari hivi waitangaza. Wazazi watukufu Waislamu na ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, ninaamini wazi wako watu wasio Waislamu wamekuja wanasema tunataka kusikiliza ukweli ili tuache kudanganywa, ili sisi tukae katika kweli, maana kweli inamweka mtu huru. Haleluya! Wakristo wanaamini mpo. Wazazi, vilema, viziwi, wenye ukimwi hawaombewi wakapona. Kama mtu anaombewa anapona, wangeenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, kuna wagonjwa wenye shida, wangesimama pale Muhimbili wakasema,
Kwa jina la Yesu, nyote mlioko Muhimbili tangu sasa mmekwisha pona.
wakurupuke na magodoro yao safari. Lakini hawakubali, wanakufuata wewe Muislamu, wanakufuata wewe Muislamu. Watu wanaritadi kupitia TV, watu wanawekewa, wanaonyeshwa mtu kilema anaombewa anapona. Muislamu unaritadi, hujui siri zile, tunajua sisi. Na ndio maana leo tumekuja kukuambia wewe Muislamu usiumbe, maana baadhi ya Waislamu wako mguu ndani mguu nje, ni wepesi kuritadi. Kwa hiyo nimeona bora nikishirikiana na kampuni hiyo ya Dr. Sule nipite niwaeleze, kwa sababu ndio nilikuwa nikifanya kazi hiyo. Sasa niko kwa Mtume Muhammadi. Watukufu wa Islamu, kabla sijatembea miendo ya vilema, kuna mtu namshika chini anaanguka, mashetani wanaanguka. Hii ndiyo kazi katika makanisa inatupatia pesa kuliko kazi nyingine yoyote. Haya mafuta nitayatumia muda mfupi kutoka hivi sasa. Nitawaita mama zangu, nitawaita baba zangu, vijana wenzangu, nitawaweka hapa na nitawatoa majini hayo bure. Kuna malipo leo, siku huru hapa. Alafu niwaambie Waislamu, hakuna haja ya kuritadi. Mafuta haya siku ya kwanza nilipoyafanyia kazi kuwaonyesha wananchi, tulipokuwa Mtwara, kanisa likapata wasiwasi, wakasema tunaharibiwa kazi yetu sasa, kazi hii imeharibika. Wakapanga mipango. Mimi sasa hivi nawaambia naishi mbali sana, nawaeleza mapema hapa, mimi naishi mbali sana, alafu msinishike shike, maana wengine wanashangaa. Mimi sasa hivi nina dua, ameniombea Sheikh Mazinge, nina dua, ukinishika tu na paralyze mwili mzima, na ikaribiti kabisa mapema eh. Si mnajua Ngogo hatunaye tena hapa, si mnamjua Askofu Ngogo? Anayemjua Askofu Ngogo mkono juu. Aliyekuwa Askofu Ngogo sasa hivi ameshafariki dunia kwa kazi hii. Hapa naharibu kazi za watu mabwana, naharibu utajiri wa watu. Kuna mtu mmoja ana magari, juzi amekamatwa magari yake milioni 300, gari tatu. Nadhani mmeona katika vyombo vya habari.
Anauza karanga, anauza njugu, hakuna, ni mafuta ya upako. Na yeye anaitwa mzee wa upako. Mafuta haya sasa ninayatoa kwa Uislamu. Najua kwa kazi hii usalama wangu mdogo, lakini nife kwa ajili ya la ilaha Muhammadu. Sasa naomba kuhusu vilema, wale vilema mnaoona, hakuna kilema kweli akaombewa akapona. Wale vilema wote ni vilema feki. Hakuna kilema kweli akaombewa akapona. Wale wote ni vilema feki. Kama kweli vilema wanaombewa wakapona, waende Muhimbili, hospitali ya taifa, wasimame Muhimbili waseme kwa jina la Yesu, wote mlioko Muhimbili tangu sasa mmekwisha pona. Wakurupuke na magodoro yao safari. Serikali watawapa bajeti ya mwaka mzima upande wa afya. Vilema hawa tunatengeneza sisi, na mimi unaniona na miendo 16 nikitembea hapa kama kilema, nimefundishwa ndani ya chuo cha Kange Bible College. Mabwana hawa vilema, mimi ni mzima, sio kilema. Naomba tuangaliane hapa. Mimi ni mzima, sio kilema. Mimi ni mzima, si kilema, lakini nina uwezo wa kujibadilisha miendo tofauti tofauti. Naamini kabisa ndio msemaji wa kwanza Tanzania kuonyesha haya mambo. Naamini hivyo, nadhani waadhiri wenzangu watakuwa mashahidi hilo. Hawa vilema ni vilema feki. Hawa vilema sio kweli. Kina mama msije mkaritadi, kina baba msije mkaacha dini yenu, maana baadhi ya Waislamu mko mguu ndani mguu nje, mnayaona huko mnaritadi. Utamkuta mtu anatafuta uhalali wa kuhalalisha lile jambo. Utamsikia wallahi, wale wanakosea sehemu ndogo tu, lakini sehemu kubwa wanapatia. Njoo kwa jina la Mungu aliye hai. Angalia hapo sasa. Njoo kwa jina la Mungu aliye hai. Huu ni wakati wako. Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ni part 1. Sikia? Unaona mguu unavyoanza eh? Njoo, unaona unavyoanza eh? Njoo, unaona unavyoanza eh? Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ni part 1. Part 2. Mikono yangu ni mizima. Mikono yangu ni mizima. Tutengeneze mkono. Inatengenezwa. Mkono wangu ni mizima, lakini tunaweza tukaitengeneza. Mkono unaotengeneza. Unaona? Tengeneza mkono. Unaona mkono? Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua mkono wako, fungua mkono wako. Shetani achia mkono huu. Fungua mkono wako. Unafungua. Funguka. Haleluya, nimepona. Ndio mnaona kwenye TV. Hii ni michezo. Hii ni michezo. Hakuna kilema kweli akaombewa akapona. Hii ni michezo. Waislamu tumeona juu ya vilema wanavyotengenezwa. Ninaomba tena wazee wangu rudini hivi. Na naomba sasa wazee wangu rudini hivi. Na ninaomba wale wote wenye shida rudini nyuma, naomba rudini nyuma sasa, maana ni wakati mwingine tena tunaendea wakati mpya, wakati wa ufunguzi kutumia mafuta ya upako. Ni wakati huu sasa. Ninaomba wale wote wenye shida ya majini wanasumbuliwa, kina mama mtasimama pale, kina baba mtasimama hapa. Huu ni wakati sasa wa nafasi maalum. Wale wote wanasumbuliwa na majini wasimame, waje hapa mara moja, maana leo siku huru, siku yenye amani, siku yenye furaha, siku ya kusherehekea. Leo ndio siku huru. Naomba watu wawe na majini.
Naomba tusubiri kidogo, watu wamekuwa wengi, uwanja mdogo, tusubiri kwanza. Hebu tusubiri, watu ni wengi mno, watu ni wengi, naomba tupunguke, twende kwa makundi makundi, tuko wengi mno. Akina mama, rudini nyuma, mashehe, rudini nyuma. Hebu naomba watu wote tuchuchumae chini, kwa sababu nataka nikutoe majini. Yataposimama yatakuwa naingia kwa wale waliosimama. Kwa naomba isitokee matatizo hayo, huko nje, huko ndani, kaa chini tafadhali. Pia kuna watu wametoka mkoani Tanga. Haya mabana, Waislamu na sio Waislamu, mafuta haya nitakuwa na tahadhari moja. Nikipaka haya mafuta, nikianza kuonyesha mkono wangu, nikiuzungusha hapa ndani, watu wote wenye matatizo hayo yatalipuka na kuyaondoa mara moja, lakini kwa leo nitatumia kuwekea. Na mafuta haya ninaomba nitoe onyo kabla sijaweza kufanya haya, naomba nitoe onyo. Mafuta haya katika nchi yetu hii, zaidi ya makanisani, kwa upande wa dini ya Kiislamu, mafuta haya ninaye mimi tu, na mimi nimemwelekeza waadhiri wenzangu, hasa Dr. Sule. Nimemwambia bwana, mimi naogopa kwa sababu naweza kanisa linaniandama kutokana na kazi naifanya wale wasio wema. Nimeyaweka moja kwa moja kwa Dr. Sule, ndiyo atakuwa mhusika. Anapatikana Mbagala Kuu. Mbagala Kuu kuna msikiti wa Ijumaa. Ukifika pale utakuta bango kubwa, nenda pale utayakuta, na mimi mwenyewe utanikuta. Na kama nitakuwa nimetoka, yako chini ya Dr. Sule, asije, kwa sababu dunia yetu hata waandishi wa habari walinioji juu ya mafuta haya yakoje. Nitaka nitoe siri, lakini mwisho nikazingatia mambo yafuatayo. Kuna watu sasa hivi watakuwa ni matapeli baada ya tukio hili, wanaweza kuja kuwaibia huko. Naomba tafadhali asije kutokea mtu yoyote, awe msemaji asiyo msemaji, akasema haya mafuta ya upako aliyotoa Ustadhi Kessy ndo haya. Si kweli. Na huyo mtu mkimbieni, na ikiwezekana mchukulieni hatua kali. Mnanielewa vizuri? Mafuta haya yatapatikana kwa Dr. Sule tu nchi nzima, na nitatoa katika vyombo vya habari, maana naogopa watu wasije kupatiwa matatizo wakapewa mafuta, kumbe mafuta ya mavi ya kuku. Naomba tafadhali, haya mafuta ni hatari mtakayochukua, msiwaonyeshe watu mkononi baada ya kupaka. Moja. Pili, mtu yoyote aliye mchawi asipake mafuta hayo. Kama yuko mchawi, nyoosha kidole juu, alafu nikupake uone shughuli yake hapa hapa uwanjani. Na hayo mafuta naomba niyaonyeshe rasmi katika uwanja huu, yamedisainiwa na hayatakuwa katika vichupa vya PPF, hayatakuwa tena. Sasa mafuta haya yamewekwa humu, mnayaona yalivyo, ni meupe. Na haya mafuta yako ya namna nyingi, yako mafuta sio ya nini ya zaituni, lakini haya ni mti maalum, mafuta ya upako, sio mzaituni huu, ni meupe. Mafuta hayo unayaona hapa yalipo, naomba usiyaweke ovyo. Usiku kuna hatari usiyakute tena, kutokana na wachawi hawaelewani nayo. Mafuta haya ninapokuwa nimeyapaka mkononi, nitawaendea dada zangu pale, nitawawekea mkono, wakiwa na majini wataangukia kwa nyuma, na majini ndio safari na lebo maalum yenye jina lifuatalo: Sule Natural Clinic. Hii hapa namba za simu ziko humu ndani, kila kitu. Kwa hiyo asije mtu akakuletea mafuta labda akwambie mengine, sio maana ya haya. Na bado sijamfundisha msemaji yoyote, nadhani amiri wa wahadhiri analijua hilo, Sheikh Mazinge. Sijamuelekeza mtu yoyote bado, kwa sababu nilikuwa naangalia Jinsi gani kwanza nitaweza kuja kuitambulisha jamii, alafu niweze kuwatambulisha watu, lakini itapatikana kwa Dr. Sule. Naomba kitambaa hiki nimekishika, ni kitambaa cha kawaida, nadhani mmeona cha gazeti. Mchungaji atumia kitambaa. Kuna baadhi ya watumishi wanaweka kitambaa hapa, nadhani mlio kuona kitambaa hiki. Kama Mungu akijalia kijatumika hapa, kitatumika Zakiem. Nitakuja kufanya hivi, nikikizungusha hiki kitambaa, wenye majini wote waliologwa, wenye matatizo watakuwa wanapiga kelele. Naomba niwaonyeshe. Pili, natumia pete. Pete hii nainunua tu, lakini baadaye kuna kitu naipaka juu, na pia huenda ikafanya kazi hapa hapa mkaona. Kwa hiyo pete hii kama haijafanya kazi zaidi hapa, itafanya kazi Zakiem. Naomba kina mama watatu wengine wenye matatizo waongezeke pale, watatu tu. Nikamatie. Njoo. Sasa kina mama wote simameni juu. Kina mama nyie wa mbele wote simameni juu. Sasa napaka, jamani, napaka ndio napaka mkononi hapa. Ndio napaka kila mtu aone. Sio kasema yule bwana alikuja na ongeza. Ongeza.
Mama ulio na baibui hapa, rudi nyuma, mstari wa nyuma, rudi pale. Sitaki kipande hiki nione mtu, asiongezeke mtu tena hapo. Halafu tuwe na hukupata nafasi inshallah Ijumaa unakushinda kukaa naye siku tatu. Mwaka wa 30 una shetani huyo, siku tatu tu zinakushinda. Tolee wale, afu inshallah nitakuletea 20 wengine.
Sasa ni wakati mwingine tena tunakwenda kumwambia Mungu mateso basi. Huu ni wakati wa mtu kufunguliwa kwake kwa mateso na shida alizozipata. Wako watu wametabika kwa muda mrefu, wanasumbuliwa na majini na mashetani. Leo ni siku mpya. Poleni sana ndugu zangu mlio mbele yangu, maana leo niwaambie furaha imerudi tena katika maisha yenu. Maana kwa muda mrefu umehuzunika, umesema Mungu amekusahau. Mbona shida zangu hakuna kunipokea? Mbona mateso yangu hakuna kunipokea? Lakini leo nikwambie, mateso yako yamesikika na kilio chako kimesikika na upungufu wa udhaifu ulionao umesikika kwa Mungu wako. Leo umefika mahali hapa, ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya kuwekwa huru. Majini wote, majini wote, amen. Leo ni siku mpya, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya ajabu, leo ni siku mpya, leo ni siku mpya. Ninakukemea, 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 ninakukemea. Shetani, wacha mateso. Shetani, wacha mateso. Ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea. Shetani, ninakuruhusu, hakuna maisha tena, wewe chini. Leo ninakuwekea mkono wenye baraka, mkono wenye nguvu. Ninakuwekea mkono wenye baraka. Hakuna mateso tena, hakuna usumbufu tena, hakuna kitisho tena. Wewe chini, ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuamuru. Hakuna mateso, hakuna mateso. Wewe chini, Maimuna, pepo mchafu, huna mamlaka tena, huna mamlaka tena, huna mamlaka tena. Wewe chini, wewe shetani, leo ni siku yako, ni siku yako, ni siku yako. Huna mamlaka tena, huna mamlaka tena, huna mamlaka tena, huna mamlaka tena, huna mamlaka tena. Ninakemea, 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 ninakemea. Hakuna mamlaka tena, hakuna nguvu tena. Chini, nenda shetani. Leo sio siku yako tena, leo sio Siku yako leo sio siku yako. Leo ni siku mpya, leo ni siku mpya, leo ni siku ya ajabu, leo ni siku mpya, leo ni siku mpya, leo ni siku ya ajabu, leo ni siku ya ufunguzi, leo ni siku ya ufunguzi, leo ni siku ya ufunguzi, leo ni siku ya ufunguzi. Nenda leo, hakuna maisha tena, hakuna maisha tena. Leo ni siku ya ufunguzi. Angalia shetani, unawatesa watu hawa. Leo shetani, unawatesa watu hawa. Shetani, ninakunyanyua, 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 ninakunyanyua. Hakuna leo mateso, hakuna leo chuki. Ninaenda kukwambia shetani, ninaenda kukwambia shetani, shetani, ninakuamsha, ninakunyanyua, ninakunyanyua, ninakunyanyua. Shetani nenda, nipe mwanangu. Shetani nipe mwanangu. Nyanyuka juu, simama juu. Amen. Ninakunyanyua, nakunyanyua juu. Pole mwanangu, pole mwanangu, simama juu. Ninakunyanyua, simama juu mama, umempata mwanangu. Ninakunyanyua, simama juu, simama juu. Amen. Leo ni siku mpya, nyanyuka, nenda, nyanyuka juu, simama juu, simama juu. Amen. Rudini nyuma, waje wachache sana wawepo hapo. Naomba wawe wachache, kundi limekuwa kubwa, rudini nyuma. Naomba rudini nyuma, acheni watu wawe huru. Mabwana, haya ni majini yenye kusumbua. Leo sasa ni siku mpya, leo ni siku mpya. Rudini kwanza hivi, utakuja baadaye. Nataka niwaambie majini wote, leo siku imefika. Hakuna maisha tena, hakuna mateso tena. Majini wote, leo siku yenu imefika. Ni siku ya kuachwa huru. Leo ni siku ya kumwacha huyu mpendwa huru. Hakuna leo, mmekwisha. Leo mmekwisha. Leo mmekwisha. Chini anaongea Kimasai leo. Utakwenda leo, utakwenda.
Chuchumaeni chini, chuchumaeni chini, chuchumaeni chini.
Amen. Tunaweza kuwaruhusu sasa, hakuna kukaa tena leo. Na kuamuru nenda zako sasa. Ninakuamuru uamke, amka juu, simama juu. Amen. Simama juu mama, simama juu moja kwa moja, simama juu, simama juu. Huyo ni mtu wa kwanza, amefunguliwa, ameachwa huru, amewachwa huru. Tunakwenda kumwambia mwingine sana, wakati umefika. Ninakushika mama, amka. Jini hana mamlaka tena, jini hana mamlaka tena. Nyanyuka juu. Amen. Nimempata mwanangu, nimempata mwanangu. Mama simama juu, mama simama juu. Nimempata mwanangu. Mabwana, ninakwenda kuwanyanyua wote wenye shida. Mama, kaeni pembeni, kaeni pembeni pale. Ninakwenda kuwaweka watu huru leo. Hakuna majini tena, hakuna majini tena leo, hakuna usumbufu tena. Mama, pole na masumbufu ya muda mrefu. Jini umemchezea mama huyu kwa muda mrefu. Leo ni kabidhi mwanangu, leo ni kabidhi mwanangu. Shetani ni kabidhi mwanangu, shetani ni kabidhi mwanangu, shetani ni kabidhi mwanangu, ni kabidhi mwanangu. Ninakuamuru, ninakuamsha, simama juu.
Amen. Nimempata mwanangu, nimempata mwanangu. Simama juu mama, simama juu. Wakati huo huo mama yetu, niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wana majini 20 mpaka 10. Mwache, mwache huyo mwingine huyo. Nimesema leo wote wataondoka. Leo hakuna atakayebakia kati yao. Mwacheni. Amen. Simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu. Naona mwingine naye huku anaona hatari. Leo ni asa, angalia maajabu ya mafuta, angalia maajabu ya mafuta. Asante Mungu. Wenye majini na mashetani ninaenda kuwakemea, ninaenda kuwakemea, ninakwenda kuwakemea kila mwenye jini, kila mwenye shetani, kila anayeteseka kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu. Mungu asante, niletee watu hawa, niletee watu hawa. Amen. Asante Mungu, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu. Asante, una maajabu ya mafuta hayo. Amen. Amen. Asante Mungu. Nyanyuka juu, simama juu, kumekucha. Fumbua macho, nyanyuka juu, taratibu, nyanyuka juu, nyanyuka juu. Ninakuamuru, simama juu, simama juu mama, kumekucha, kumekucha, nyanyuka juu. Hakuna usingizi tena leo, hakuna usingizi. Amen. Asante, asante Mungu. Simama juu, simama juu. Haya, kakae kitako, kaa kitako. Amen. Tutulie, tutulie, tutulie. Majini na mashetani, nyanyuka juu, usilale, usilale. Nyanyuka mama, pole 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 mama. Majini nendeni, hakuna maisha tena, hakuna maisha tena, ninayakemea. Amen. Hakuna maisha tena. Mashetani wote leo, maisha ya kukaa kwa watu yamekwisha. Maisha ya kukaa kwa watu, mashetani yamekwisha. Ninakukemea mama, simama juu, simama juu. Kaa kitako, kaa kitako. Tulia hapo ulipo, tulia, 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 tulia.
Mshike, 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 embo mshike. Naomba nguvu iongezwe hapa. Simama. Simama. Saidie yule. Chia.
Hebu tulia, mshike. Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Mungu asante. Ninakemea, ninakemea kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu na jina la Mtume Muhammad, ninakuweka huru. Amen. Mwache, mwache, mwache. Amen. Asante Mungu. Asante. Mama simama juu, kakae kule. Asante. Ninakunyanyua. Mama simama juu. Nyanyuka juu. Akakae kule.
Asante, ninakunyanyua, ninakuweka huru. Simama juu. Arudi kakae kule kwa wenzio.
Nisikize. Hii ni mfano hapa tulipofanya, maliza sasa. Ni jambo lingine.
Waislamu na Wakristo, kina mama wote kaeni chini. Kina mama wote kaeni chini.
Unaongeza nguvu.
Kina mama wote kaeni chini, nikwambieni kitu. Kaeni chini. Bwana, mmeamini? Bado Waislamu mmeamini? Bado Waislamu mmeamini? Kuna haja ya kuritadi? Kuna haja ya kuritadi?
Lakini wanafanya kazi au hawafanyi kazi?
Mabwana, haya ni matunda ya wahadhiri hawa. Haya ni matunda ya wahadhiri hawa. Na ndio maana wasitokee watu kuwapiga vita hawa. Hebu kina mama wote kaeni chini. Kina mama pale wote kaeni chini. Hala ugenge hilo livunjike. Kina mama wote wakae chini. Kina mama wote hapo kaeni chini. Mama zangu hapa kaeni chini. Baba zangu wote kaeni chini. Nataka nimalize kazi. Tukae chini nikupeni mafuta haya. Kaa chini. Nani na nani anasema nayataka? Mkono juu. Wanasema mimi nayataka mafuta hayo, mkono juu. Tukae chini. Tukae chini sasa. Tukae chini. Tukae chini tuwaruhusu majini wote waondoke. Tukae chini, nifanye haraka nimalize nikae chini. Kuna matukio nataka niyafanye ya mwisho. Kaeni chini. Haya. Tutulie Waislamu.
Jini chula huyo.
Tutulie. Kina baba hapa kaeni chini malize. Baba zangu, wazee wangu kaeni chini. Tukae chini. Haya. Mama simama juu. Simama juu. Nenda kwa wenzio kule nje. Waekeni kwenye hewa, hawana nguvu, wafungue, mfungue kanga. Mfungue kanga, si kafungwa. Haya, nyanyuka juu mama, akakae pembeni kule. Msimlazimishe kutembea kwa nguvu, mpelekeni kidogo kidogo. Jini anapotoka anakuwa na nguvu, mtu anachoka. Mpelekeni kule nyuma. Wale wote waliotoka majini wanyanyuke waende nyuma kwenye hewa pale. Mshike taratibu, muweke chini apate hewa. Nguvu hana huyo, nguvu hana huyo. Haya, nimesema nguvu hana, mshikeni. Amwacheni hapo hapo. Asante, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Ninakunyanyua, ninakuweka huru, ninakunyanyua, ninakuweka huru. Nyanyuka, toka kwa jina la Mungu. Ninakuamuru, funguka, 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 funguka. Ninakuamuru, mwachie, mwachie, wewe chini, mwachie, mwachie, mwachie mama huyu. Amen. Ampelekeni nje, pelekeni nje akapumzike, pelekeni nje akapumzike. Jini mwingine huyo. Msimshike, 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 mwache. Jini nalo mwacheni, msimshike, mwacheni hivyo hivyo. Mama anasema nasikia kizunguzungu. Nyanyuka mama taratibu, mshikeni mkono, nenda kakae pale. Mama anasema nasikia kizunguzungu. Jini anavyotoka ndivyo ilivyo. Ongeza mafuta. Huyu kizunguzungu kimekuwa kikali, jini ameshatoka sasa, tangu nguvu kutembea. Pelekeni sehemu ya kivuli akae. Hebu msaidie bonge, mafuta ya nini unashika sasa? Mpelekeni nguvu hana miguu, mshikeni miguu huyu. Jini ameshatoka, miguu haina nguvu hata kukanyaga. Mwekeni kule kwenye hema pembeni kule apate hewa. Chini lala, jini anapotoka kwa kweli paka nguvu mtu anakosa. Asante mama, pole sana mama, pole na kuamuru, pole sana, pole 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 pole.
Pole pole. Haya, nenda nenda nenda, usirudi usirudi usirudi, nenda sasa, usirudi usirudi, nenda. Wasalimie baharini huko, wasalimie kwenye milima. Nyanyuka, nenda mama. Amen. Asante. Nenda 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 nenda. Hey! Nenda. Amen. Nimemwambia aende, nimemwambia aende. Amen. Nimemwambia aende. Mwamsheni mama. Una kizunguzungu? Unasikia kizunguzungu? Unaitwa nani?
Moza.
Mariamu.
Moza.
Nani?
Moza.
Moza. Huyu anasema anaitwa Moza. Jini wake huyo ni jini ambaye mnamuita jini Simba. Sasa Simba anatokea kichogoni, atokei mbele, ndio maana nikamvuta kwa nyuma huku, akawa ameaga safari. Moza, nyanyuka Moza. Pole sana dada Moza. Nimemwambia jini asirudi tena. Nimemwambia jini dada Moza asirudi tena. Asante. Dada Moza, mpelekeni kule kwenye hema apate hewa. Haya, dada Moza yuko huru leo. Haya, na wewe nakuruhusu. Haya dadangu, pole pole sana, pole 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 sana. Ninakuamuru, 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 nenda, nenda, nenda. Ninasema kwaheri, kwaheri, kwaheri dada yangu, pole sana, pole sana, pole pole. Haya, amka juu, kakae kule, mpelekeni kule kwenye hema. Hana tena, mpelekeni kwenye hema, kakae kule kwenye hema. Hao wote wanatolewa majini, msiwa disturb, waacheni. Haya, embo, nyanyuka juu, nyanyuka juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Haya, na leo nisikilize, sekretari, sekretari, leo ndio siku ya mwisho. Leo hakuna makazi tena. Unarudi wapi? Wapi umetokea? Umetokea wapi? Wapi? Ametokea dededede, utarudi huko huko leo. Haya, hakuna dededede tena. Ninakuamuru kwa jina la Mtume Muhammad, kwa jina la Mtume Muhammad, kwa jina la Mtume Muhammad, nenda. Amen. Pole sana dada zangu, haya ni mateso tu. Ninakuamuru dada yangu, sitaki kelele. Ah, dada rudi kule. Dada mshikeni, mpelekeni kule. Haya dada mshikeni. Dada yangu pole sana, toa mkono, pole sana, kwa heri. Haya, fanya safari, usirudi tena. Ninakuamuru nenda. Ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuamuru dada yangu, ninakuamuru, pole sana chini. Shetani nikabidhi mwanangu, shetani nikabidhi mwanangu. Fanya safari, ninakuruhusu, nenda, nenda, usirudi tena. Amen. Nyanyuka, nenda kule. Haya mabwana, ninaamuru mtu huyu, ninamshika, Na kumnyanyua mtu huyu. Nenda, nenda, usirudi tena dada yangu. Pole, mwachie huru dada huyu. Hebu mwache huru dada huyu. Ebe. Hebu mshikeni. Huyu niwekeni hapo kwenye hema na kuja huko kwa nimalizia hapo. Hebu nani? Bonge. Mwekeni pale kwenye hema na mjia pale sasa hivi. Kwa nimalizie na hawa. Mama, ninakuamuru sasa hivi ni muda kunyanyuka, shetani hana nguvu tena. Nyanyuka.
Simama.
Simama juu. Simama juu. Rudi kule mama.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka baba.
Huyo nishikieni nakuja.
Nenda kapumzike.
Mama yangu pole sana. Pole sana mama. Mama pole. Mama pole. Najua umesumbuka. Nyanyuka juu, nyanyuka juu, pole sana. Jini hakuna tena leo. Simama juu mama. Simama juu. Simama juu. Simama, nyanyuka, nyanyuka juu, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Nyanyuka juu.
Simama.
Nyanyuka juu mama.
Simama.
Anashangaa mama, anajua niko wapi.
Simama mama.
Simama juu mama. Simama. Mama nyanyuka juu. Nyanyuka juu.
Mama nyanyuka. Simama. Nenda kapumzike nyuma. Mama nenda kapumzike huko nyuma.
Kamateni nguvu hana huyo, mkamateni nguvu, amshikeni.
Hana nguvu.
Hana nguvu. Taratibu. Taratibu. Miguu msimpeleke mbio. Hapo miguu imekufa ganzi, msimpeleke mbio, taratibu. Anaomba mafuta. Hebu mwache. Mama, mama mwache. Mama mwache, usipale tabu. Mwache, mshike tu, mni nguo tu basi. Mfunge tu hiyo nguo. Hiyo nguo tu. Kwa hiyo haya ndio mateso ya shetani mabwana. Haya ndio mateso ya shetani. Pole sana mama yangu, umeteseka kwa muda mrefu. Leo ninakuamuru shetani, mwachie mama huyu, wala usirudi tena, maana amehangaika kwa muda mrefu. Ninaweka mkono wenye baraka za Mungu na wenye sifa za Mtume Muhammad. Ninakuamuru, nasema shetani nenda. Fungueni taratibu. Unaitwa nani wewe? Ko Hadija. Nani nani? Fatuma. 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 Mambo vipi Fatuma? Poa. Haya. Fatuma nguvu hana huyo. Mwacheni kwanza. Mwache apumzike Fatuma.
Hili hapa bebi lako.
Haya, tunamaliza na huyo hapa. Naomba mafuta. Tumalizie. Jamani, mafuta yanafanya kazi, mafuta. Ni mafuta haya. Ni mafuta. Waislamu wanasema Dr. Sule leo tunakesha. Wanasema hakuna kuondoka, uruhusiwi Sule kunitoa hapa.
Hebu fikiria nayo kesi. Kama shetani
Haya sasa shetani, mshike, mshike kichwa. Haya chini, ninakuamuru, ninakuamuru. Chini anazuia uso, anasema leo ndo ninaondoshwa. Ninakuamuru. Haya safari, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena, hakuna mateso tena. Mwacheni. Haya, mnyanyueni, mpelekeni nje. Nyanyuka juu. Nguo, nguo, mfungueni nguo, mfungueni, mfungueni nguo. Mfungueni nguo mara moja. Huyu ana watatu, lakini tutamsaidia wote, watakwisha.
Haya mama simama.
Au sioni aibu mama, hii ni shida kila mtu anasijua. Unaitwa nani?
Anaitwa Hafsa.
Hafsa. Hafsa. Hafsa. Huyu anasema jina langu naitwa Hafsa. Haya, mshikeni nguvu hana. Nimesema mnapotoa majini mnawashika. Nakuja huko sasa, nataka niende kule kwa wale waliobakia, lakini sasa naomba nimalizie, mimi nitakwenda kule. Watukufu, naomba Waislamu, kina mama wote sasa kaeni chini. Kina baba naombeni wazazi wangu wote kaeni chini, kwambieni sasa kinachotokea hapa. Alafu nitaenda nje. Kina mama kule, Kina mama kwenye jukwaa huko, kina mama usikache, kina mama kaeni hapo hapo, kaeni hapo hapo, kina mama wote kaeni hapo hapo, kina mama wote mliokuwa kule, hao watu kwa bakia mama wawili ndio niwamalizie. Watukufu wa Islamu, sawa sawa. Waislamu takbiri. Ustadhi anasema leo kweli, kina baba anaomba mtulie. Sasa nataka nimalizie kwa kusema hivi, haya mafuta, kina mama na kina baba sikilizeni, haya mafuta, mtu yoyote mwenye shida, ana majini, amelishwa uchawi, ana homa za mara kwa mara, amepima vipimo vyote, hajapata majibu aina yoyote, anaambiwa yuko safi. Wanga usiku wanakusumbua ni kwako, chukua mafuta haya, chukua, tia kwenye maji, kikombe kijiko kidogo, chukua maji lita 1, tikisa, alafu kunywa. Umenielewa vizuri? Unakunywa ni mara moja tu, kutwa moja. Kama yuko mtu yoyote cha uchawi, akitoka hapa akachukua kikombe pale lita 1, changanya mafuta haya, kunywa. Sehemu ya pili, mafuta haya, mtu yoyote ambaye nyumbani kwake anasumbuliwa wachawi, chukua mafuta haya, mwaga mwaga tu, wala usitie ushirikina, mwaga mwaga tu mafuta, utaona shughuli yake, hakanyagi mwanga nyumba hiyo. Kuhusu majini, mtu yoyote mwenye mashetani, umerogwa paka usiku mwili mzima. Mabwana, haya mafuta kanisani ni 250,000 mpaka 300,000. Ndio maana tunakuwa matajiri. Mafuta haya yana uwezo mkono huu kutoa majini hata 20 au 30. Mafuta haya Waislamu ni ghali sana, lakini leo mabwana naiachia kampuni wakupeni utaratibu ya kuyapata mafuta haya. Mabwana, nawaomba Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, jamani, sisi uhai wetu uko mchache, tunaharibu kazi ya watu hapa. Mimi napata matatizo makubwa kwa kazi hii. Chukueni haya mafuta, nendeni naye majumbani leo. Hebu nimuombe Dr. Sule ni aje alisimamie jambo hili. Nani na nani anayataka mkono juu? Anasema leo basi kubali na yahitaji. Nyosha kidole hapo ulipo. Tushushe shanga. Wale ambao wanaumwa vichwa mara kwa mara, wachawi, sijui una matatizo gani, nakupa mafuta haya. Naomba Dr. Sule, Dr. Sule, ningekuomba tafadhali uje uwagaie Waislamu na usiondoke humu ndani hali ya kuwa umekosa mafuta haya. Na wale waliotolewa majini kule waje wachukue mafuta haya. Mabwana, kingine na la mwisho kabla sijampandisha Dr. Sule, nimesema kwenye gazeti lile nazindua CD maalum. Hii ni CD yangu mpya, naizindua, siri zote ziko ndani ya DVD hii. Imeandikwa, imesema anasema aliyekuwa mchungaji asilimu, KESSY REUBENI atoa sababu za kusilimu, atahadharisha umma na mbinu za makanisa. Nimeweka humu ndani. Mabwana, mwisho utachukua kwa huyu bwana mpiga picha nje kule, utazikuta nje.
Waislamu tukae chini. Tukae chini, turudishe shughuli katika utaratibu wake. Tukae chini Waislamu, tukae chini. Kiswahili hiki kishakuwa kina matatizo kidogo. Naomba tukae chini. Naomba tukae chini. Naomba tukae chini, endelee na utaratibu wa shughuli. Tufuate utaratibu. La kwanza. La pili, nataka nieleze kidogo ufafanuzi wa hii kazi iliyofanyika hapa. Sisi Waislamu ni watu wa maswali sana. Sisi Waislamu ni watu wa maswali sana. Kuna watu wanahoji, inakuwaje mchungaji anatoa majini kwa mafuta wakati sheria inasema majini yatolewe kwa ruqya? Tunasikilizana?
Kwanza aliyeelewa hivyo, kwanza aliyeelewa hivyo, kama anaweza akasimama akasema kwamba kuna aya au hadithi inayosema msimtoe jini ila kwa ruqya, asimame juu. Ruqya ni moja ya njia za kutoa shetani, lakini haijasemwa usimtoe shetani ila kwa ruqya. Umeona wapi? Wapi ulipoona hiyo brother? Sasa tusianze kwa watu complicated complicated. Kila kitu mtu anaanza kukiletea mjadala. Sababu ya kufanya zoezi hili hapa, tumelifanya zoezi hili hapa si kwa sababu nyingine, labda kuwadhalilisha hawa kina mama wanabimbirika pale. Sikilizeni mahubiri tokea mwanzo. Wako wachungaji, wako wanaojiita mitume, wako wanaojiita watumishi wa Mungu, kwa kutumia mafuta haya wanawatoa watu majini, wakiwaelewesha kwamba majini hayo yanatoka kwa jina la Yesu. Leo tumekuja kuonesha uwanjani kwamba ile jina la Yesu ni zuga, wanatoka kwa mafuta. Ndio hoja iliyokuwepo hapa. Hiyo ndio hoja ya msingi ya kikao chetu cha leo, kwamba tumekuja kuionyesha dunia kwamba wale hawatoki kwa jina la Yesu, wanatoka kwa mafuta. Basi hata kama utataja jina la mkeo. Kwa hiyo watu wasiritadishwe kwa kuambiwa kwamba pale zinazofanya kazi ni nguvu za Yesu. Ndio maana zoezi hili unakuja kujenga hoja kwamba inakuwaje watu wanatolewa jini kwa mafuta, wasitolewe jini kwa ruqya. Alokuambia kwamba tiba hiyo ndiyo hiyo tu nani? Kitabu gani? Mahala gani? Mabwana, tuko hapa, tuko kazini, na mpaka tunaweza kusimamia zoezi kama hili ni tuna majibu yote ya maswali hayo. Hakuna sehemu inayosema kwamba jini asitolewe ila kwa ruqya. Ruqya ni moja ya njia za kutoa majini. Ruqya ni moja ya njia za kutoa majini, na jini akiwa katika mwili wa mtu ni maradhi. Kwa hiyo dawa yoyote inayoweza kumtoa jini, dawa yoyote inakubalika kisheria. Dalili, tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yadha daan illa wada lahu dawaan. Kataja dawa gani? Fanyeni dawa waja wa Mungu. Allah hakuleka maradhi isipokuwa kaekea dawa yake. Dawa gani? Wewe dokta atatuambia tufanye ruqya, tukakwambia nani? Tutafute hoja zingine, tuko kazini hapa. Ruqya ni moja ya njia za kumtoa shetani, lakini hakuna nasi sarahan inayosema kwamba hakuna ruhusa ya kumtoa shetani ila kwa ruqya. Hakuna hiyo. Wasianze kubabaishwa babaishwa watu, mtu akaanza kujenga jenga hoja za ajabu ajabu. Na sababu na lengo kuu la kufanya hapa ni kuudhihirishia ulimwengu kwamba watu wanaongopewa, watu wanaritadishwa kwa kuambiwa kwamba jini yule au mashetani yale yanatoka kwa jina la Yesu. Ndio sababu ya kufanya hii zoezi hapa. Kwa hiyo kwa leo zoezi hili limekomea hapa. Zoezi hili limekomea hapa. Katika watu walioanguka huko wakina mama, kuna mtu amepoteza simu na pochi huko. Ishaonekana? Imeshaonekana eh? Imekwishaonekana.
Sasa namleta Dr. Sule. Namleta Dr. Sule kwa
Nafikiri tunafika mwisho wa shughuli yetu, na muda si mrefu tutakwenda kwenye, tutaswali swala ya alasiri ili kila